Sayansi ya malezi na makuzi ya mtoto inaelezwa kuwa ubongo wa binadamu unakuwa na kufikia hadi asilimia 90 katika umri wa miaka 0, yaani mtoto anapokuwa tumboni mwa mama yake hadi miaka 4. Lakini je, ni nini kinapaswa kufanyika ili mtoto akue katika ubora? Faraja Sendegeya ana maelezo zaidi katika makala ya Ufunguo.
Lengo la maendeleo endelevu namba 4 linaeleza kuwa ifikapo mwaka 2030 nchi zote zinapaswa kuhakikisha kuwa watoto wote wamepata maendeleo bora utotoni. Hii ni kwa sababu dunia inakadiria kuwa karibu watoto milioni 250 katika nchi zenye kipato cha chini na cha kati wako katika hatari ya kutofikia ukuaji wao kamili. Kituo cha sekondari Huria British School kilichopo Dar es Salaam wanaiona fursa ya kuwekeza katika elimu ya awali ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto, na hasa baada ya sera mpya ya elimu kuweka mkazo kwa kila mtoto kupita katika hatua hiyo kabla ya kuanza elimu msingi, kwa maana ya darasa la kwanza. Pamoja na mtoto kujifunza maarifa ya kusoma, kuandika na kuhesabu, lakini nyanja hizi tano ni muhimu kwa malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto.
Huyu mtoto lazima afundishwe kufikiria vizuri. Kwa hiyo atafundishwa na nani? Huyu mwalimu tunamtengeneza katika namna ambavyo ataweza kumfanya mtoto afikirie. Maana sasa hivi tuna changamoto ya watoto ambao hawafikirii kabisa. Problem solving hawana skills. Aspect nyingine ama nyanja nyingine ni nyanja ya physical, makuzi ya kimwili. Hayo mabadiliko yanayotokea katika mwili wa mtoto lazima kama mzazi ama kama mlezi aweze kufahamu ili ajue anaendana vipi na haya mabadiliko yanayotokea katika mwili wake, kwa sababu mwili unavyokuwa atahitaji chakula tofauti, atahitaji mavazi tofauti, atahitaji pia elimu tofauti inayoendana na mabadiliko yanayotokea katika nini, katika mwili. Kwa hiyo hawa walimu lazima wajue physical aspect ya mtoto.
Ni muhimu pia kumjenga mtoto kiroho bila kujali imani yake, lakini mkazo ukiwa kwenye kutambua nafasi ya Mungu kwenye maisha yake.
Kimsingi asilimia 80, hii ni saikolojia sasa ndogo tu ya maisha ya kila mtu duniani is controlled kutokana na religion anayotoka. Mimi niko hivi kwa sababu ya misingi ya Kikristo nilivyolelewa. Muislamu the same, tabia yake iko controlled hivyo. Ilianza lini? Ni kutokana na elimu ambayo nilipewa nyumbani, elimu niliyopewa shuleni.
Hii ni hatua muhimu ambayo itaimarisha msingi wa mahusiano mazuri ya mtoto na jamii yake na pia uwezo wa kuratibu hisia zake.
Tunataka kwanza waweze kuelewana, kuwe na bond kati ya mwalimu na nani na mwanafunzi ama huyu mtoto. Maana kuna walimu pia wengine, nyewe wenyewe ni mashahidi. Wakati tunasoma huko, akiingia hivi mwalimu mbio. Kwa nini? Mwalimu ni mkali, mwalimu hajali. Kwa hiyo lazima mwalimu uendane na namna watoto jinsi walivyokuwa. Heshimu hisia za watoto. Ni rahisi sana mtoto kumwelewa mwalimu ambaye anashiriki naye katika hali zote, michezo, kulia, huzuni, furaha, kila kitu yuko naye. Mwalimu kama huyo akiingia darasani kufundisha, mtoto anamuelewa sana.
Ramadhani Maziku ni miongoni mwa wanafunzi wachache wa kiume waliochagua kozi hii.
Mara nyingi watoto huwa wanaogopa baba zao kutokana na upande wa baba. Mara nyingi sana waga ana hisia za ukali, na hiyo nature ya watoto wanafikiria hivyo, lakini kwamba unapata elimu hii inasaidia kwa namna gani uweze kuishi nao, uonyeshe upendo kati yao, haijalishi kwamba wapo katika mazingira gani.
Kwa upande wake, Gifti Salehe anaiona kozi hii ni zaidi ya fursa ya kitaaluma.
Mimi ni mama wa baadaye. Kwa hiyo ninaposomea hii kozi inanisaidia kujua ni jinsi gani mtoto wangu anakua kiakili, kijamii, kihisia, ni kwa jinsi gani pia anavyoweza kusocialize na wenzake.
Mikono inayolea huitawala dunia. Faraja Sendegeya, na hii ni makala ya Ufunguo.